Big breaking news from Tanzania. Listen to this. Mkuu wa jeshi la Tanzania anaitwa Jacob Mkunda has said that anybody who was involved in the protest during the election day is a terrorist, is a wanted terrorist. Kenyans, are we familiar with this? Eh? See, tunajua hii movie. But again, the US Embassy in Tanzania has issued a very big major update. It has told the US residents in Tanzania or anybody who is wanting to travel to Tanzania, the advisory is please don't do it. Don't do it. Why? You know, sometimes US issue advisory, you remember? You remember? Things twisted during election. Do you remember? Let me keep quiet.
So guys, iko kitu nimeona na hii niko sure hamjaona. Kalamba down, hii hamjaona. Ai, wacheni, let me comb you. Wacheni niwachanue very fast. So this is a photo of the three dignitaries and I want us to read what is here behind my head. Wacha nijifinye. Make mimi nipungue. Nimepungua. Ati quarter final Tanzania. Semi final Uganda. And then final grand finale itakuwa wapi? Itakuwa wapi? Rudia, venue ni wapi? Tara. Ah, hey, wewe. Ni vile wamesalimiana hapa wakiangaliana wakiambiana tuko tayari kuhangaika. Got it, funga mshipi. Get your seat belt, it's about to get bumpy. Anyway, muhula ni mmoja. Muhula ni mmoja. Drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook and purpose to register support if you haven't. Na ninawapenda sana.
Halo, watoto wa Samia. Guys, mme overperform. Hatukuwaandikia script mfanye ile mambo nimeona. Mumeperform the script kabisa. Thank you so much, Tanzania. Tunawashukuru sana. Tulikuwa tunaona nyinyi kama viumbe dhaifu, lakini jamani, you have proved us wrong. Thank you so much for standing for what is right. Dictatorship must fall. It must fall. Dictators must fall. Asante sana watoto ya Samia. Leo nalala tu na viatu jamani. Mambo niliyoyaona na Kiswahili sanifu pale kwa barabara, mpaka gas stations, mpaka wapi. Congratulations. Nawashukuru sana. Mume overperform. Tunawashukuru sana. Congratulations, Tanzania.
There is a very clear, deliberate plan to turn East Africa into a dictatorship. From Samia Suluhu to William Ruto, Museveni, who has always been a dictator, but woe unto them, because the kind of generation they are dealing with, they do not understand any other language apart from freedom and justice and prosperity for all. You see what is happening in Tanzania right now. Some youths have crossed over to their international airports demanding that no politician should flee the country. They are dealing with them inside the country. And I think hii story ikiendelea hivyo, yafaa hata sisi tuvuke boda, tuingie Tanzania tumalize na udikteta huko, alafu tuingie hapo UG tumalizane na udikteta huko. Alafu, are you thinking what I am thinking?
Mnavyojua sina mambo mengi ya kusema, lakini jana vile mliona jana nchini Tanzania kulikuwa na maandamano, na maandamano yalikuwa makali zaidi kwa sababu watu walikataa zile, walichoma zile polling station kwa sababu walikuwa wanasema Suluhu anataka kuiba kura, which is hawangeweza kukubali. So kumekuwa na maandamano, kumekuwa na watu wanachoma polling station, alafu kuanzia kutoka jana hadi usiku ya leo inasemekana kuwa watu zaidi ya 40 wamekufa, watu zaidi ya 40 wameweza kuaga dunia. Na Suluhu naye amekuja akaambia wabunge wenzake waweze kufanyia makazi nyumbani kwao kwa sababu barabara kuu za kwenda jiji kuu zote zimefungwa. So ameambia wabunge wenzake waweze kufanya kazi manyumbani mwao. Okay? Lakini sasa juu ya harakati ya jana kuharibika na nini, kulikuja kukawekwa kitu inaitwa curfew, hakuna kutoka nje, Ikifika saa 12 kila mtu anafaa kuwa nyumbani kwake. So ilisemekana hakuna kutoka nje, and that is how saizi kuko hivyo. Na pia hiyo curfew bado inazidi kuendelea. Lakini kuamkia siku ya leo watu walishikana tena wakazidia na maandamano yao, lakini walichukua maandamano yao, ilikuwa very peaceful, ilikuwa maandamano ya amani. Wakaenda mpaka kwa ofisi kuu za wanajeshi, wakalienda kuwasihi wanajeshi waweze kuchukua serikali, waweze kuchukua nchi, kwa sababu wamechoka na Suluhu, wanataka wamteue Suluhu kutoka pale. Wanawaomba, waliandamana peacefully kwa njia ya amani mpaka kwa kambi, mpaka kwa ofisi kuu za wanajeshi kuambia tumechoka, tuondoleeni Suluhu, tumtaki tena. Mimi nazidi kupongeza Tanzania kwa kuwa munasimama kidete. Simameni kidete, mpiganie freedom yenu. Simameni kidete, mpiganie demokrasia. Salute, salute, salute.
So guys, kwa hiyo harakati ya maandamano TZ, a protester was killed. Na watu wakajam. Na after watu kujam, wakaenda wakachoma hoteli ya mtoto wa Samia. You know, watu wa TZ mnanifurahisha kwa sababu you are directing your anger to the right things. You know, to the right things. Tanzania hatujasikia wamechoma duka ya mtu, hatujasikia wameiba duka ya mtu, zenye wanaguza. Ai. Wewe, eh? Usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Usione simba imenyeshewa, eh? Ukaiita simba simba, it is still simba. It is what? Mimi akiwa TZ, I was not aware with your game. I apologize. I was not aware. Hey! Power, power. Anyway, one time to the song. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. So guys, kama iko mtu anakapitia kwa hii maandamano ya Tanzania, sema Diamond. Sema Diamond. So apparently Diamond alikuwa na kampeni ya Samia. And sahi bado like venye watu wametokea maandamano, bado ameongea akasema at these people are just lazy and they need to sit down and work and stop complaining and demonstrating. Na sasa youths wa Tanzania wakaanzisha kitu inaitwa boycott Diamond Platnumz. Si wamemuunfollow. Si wamemuunfollow. Mpaka Diamond akadelete post zake zenye alikuwa amepost akikampenia Samia. Kenyans, I hope you're taking notes. Oh. I hope we are taking notes. But hata ni sisi tuliwaambia hizo vitu zote zenye wanafanya. Anyway. Sahi ni kumoto. Sahi ni kumoto. If you're not with us, you shouldn't be there. If you're not with us, you cannot be there. Anyway, one time during the song, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.